Ukimya na kila mmoja wetu awe tayari kupokea. Tunasema karibu kwa mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu Mungu ni mwema, anaendelea kutupa kibali na neema tena tumeonana leo. Mungu atubariki. Nasema tena kwa viongozi na mchungaji na baraza, tunashukuru kuona tumepata muda wa kuendelea kusimama mbele ya kanisa, na Mungu awabariki sana. Niliwaambia kama niko natembea na kidonda, niko tumbo yangu iko wazi. Ile picha yenyewe nilikuwa nawaambia ndio hii hapa. Unaweza ukachukua hii picha mama, bakunjulie kule baone kile kidonda, sogeze kule. Shemasi, unaweza ukaja ukachukua hiyo nani, hiyo picha. Kamate wawili hapo ninyoshe tu. Hicho kidonda ndio niko nacho katika tumbo, na miaka nimemaliza nacho ndio hiyo inaandikwa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nilikuwa napenda kushuhudia wewe mzima, inabidi upambane, uangalie kisi utamkomboa, utakomboa muda kumtumikia Yesu Kristo.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si mnaona hiyo picha hapo? Hiyo kidonda mnakiona hivyo, najua kisi nilivyo nakyo hapa. Ninajua tukipata muda mzuri kesho na wamama tutaweza tukakionesha. Juu kiko hapo kupisha na kiko kutumbo. Unaweza waza kama kimeisha pona, uliacha huduma ukakimbia. Lakini sisi tunatumika tukiwa na mateso.
Amen.
Lakini wewe mzima kuimba tu kuna kushinda. Huduma kanisani zinakushinda, ndio karibu. Mungu atusamehe. Amen.
Amen.
Niambie magari napanda niko kidonda, napanda mamoto niko kidonda, napanda na milima na miguu niko kidonda, niko naenda na ubiri. Sasa wewe kuingia tu kanisani tu hapo, uingie tu. Mambo yanakushinda. Kuingia tu na kutoka. Mungu atuhurumie. Baba, najua ushaionyesha, unaweza ukaikunja. Mungu atubariki sana. Amen. Inatubidi tufanye kazi ya Mungu kwa sababu tutalipwa tusipozimia mioyo.
Amen.
Hatutumiki bure, hapana. Tutalipwa. Hata tuko katika shida tutalipwa tu. Amen.
Amen.
Kuna muji umeandaliwa
Yerusalemu
lemu, muji wa salama, hauhitaji jua kuangaza
hauhitaji jua kuangaza, taa yake ni Yesu mwenyewe.
ake ni Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko tunapambania mji mmoja tu. Hata duniani watu wanaweza kuwa na mabilioni, lakini tunapambania mji wa mbinguni. Hakuna kitu kingine. Hata umalize miaka mingi upate pesa nyingi, utakufa tu. Ndio maana kila mmoja maisha yako, ishi dunia, unaweza kama niko mpita njia. Unakaa, unakula, unafanya mambo yako mabaya, lakini ujue tu utakufa tu. Utakuwa wapi? Mungu atuhurumie. Baba, tunakushukuru, tunasema asante, tunataka tuongee na watoto wako. Sisi ni binadamu tupotee tu, lakini wewe Mungu usimame unene. Kwa sababu sisi hatuwezi nena, wewe ndio una nguvu na mamlaka na uwezo na utukufu na heshima vina wewe milele na milele. Ushindi ni wako Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mwingine atakayeweza kunena maneno ya wanadamu wakasikia. Ukishuka ukanena watu watakusikia katika jina la Yesu. Amen. Tunasoma neno la Mungu tukifungua Biblia zetu, tukiangalia Ufunuo. Nilikwambia jana, fanya uwezekanavyo utubu dhambi, uwe na watakatifu. Ufunuo 3 tunasoma mstari wa 12. Tuanze kwa mstari wa 11. 4:11. Biblia inasema nini kwa wale wenye wako na Biblia?
Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 4 na vesi ya 11.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasoma kwa jina
Sura 3 mstari wa 11.
3:11. Asante.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Amen.
Endelea kusoma.
12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. 13. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Naja upesi, shika sana kidogo kenye ulicho nacho, kwa sababu atakapokuja akute umesimama, usije ukajuta, kwa sababu watu wa leo anashindwa kushika kenye Mungu alimpa. Ulipewa huduma, ulipewa kazi na Mungu, shika kile kenye Mungu alifanyaje, alikupa, usije ukapoteza. Aseme ashindaye nitamfanya kuwa nguzo. Awe mama, awe dada, awe kaka, awe baba, Mungu atamfanya kuwa nguzo na hata toka karibu na Mungu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kuna watu wanatafuta heshima za duniani, lakini wengine wanapambania heshima za mbinguni. Wewe uko mwanaume hauheshimika, ungepata hii dawa uheshimike? Hapana. Mtu namdharau duniani, lakini mbinguni atakuwa na heshima. Mtu mwenye aliishi duniani watu hawakumjua, lakini mbinguni Mungu atamjua na watu watajua kumbe huyu alikuwa mtumishi wa Mungu. Wanakuambia mbinguni taji zitazidiana. Wale ulikuwa na wazia kama ndio watakuwa kwa viti vya mbele, kumbe ndio watakuwa kwa viti vya mwisho. Biblia inasema seme heri mwisho kuliko mwanzo. Aseme na wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ndio maana katika maisha yako tuko tunakuonya, Yesu anakuja, ukae kwenye raha, ujue kama tuko msiku za mwisho. Mkae mtulie, tuko msiku za mwisho. Masome mabiblia yatawaeleza. Kuna watu hawana Biblia, lakini ukisoma Biblia utaona kama dunia hii. Ukiangalia mateso ya dunia utaona kama ni vibaya kubaki duniani. Ukisoma Ufunuo 18 mstari wake wa 4 utajuta kusema parapanda iliyo kabaki. Watakwambia fanya sasa kazi. Hautafanya. Dunia itaanza nguruma, milima itaanza anguka. Kanisa likinyakuliwa tu, ghadhabu ya Mungu inarudi tena namna ilikuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Inarudi wakati tena ilikuwa wakati wa Nuhu. Lakini kwa sababu kanisa lingali duniani, hasira ya Mungu kuna tulizwa na Yesu. Biblia inasemaje baba?
Tunasoma Ufunuo 18 hadi mstari wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwa 18.
14 mstari wa 4. 18 mstari wa 4.
Ndiyo.
Haya, twende.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Amen.
Mungu iko na anatangaza, anaambia watu tokeni kwao. Mhubiri watu watoke kwa shetani, watoke kwa watu wafanya dhambi, wasishiriki mateso yenyewe watapata. Mungu anatangaza, anatuma na wahubiri, na wengine wachungaji wanakuhubiria, acha dhambi, usije ukahukumiwa na wale wengine wenyewe washakawekewa jehanamu. Lakini watu hawataki kusikia kubadilika. Lakini vile nakwambia nibadilike na wewe ubadilike. Tutoke kwao. Tukaiulinzi uzima wa milele. Mungu atusaidie.
Amen.
Usipoacha kimoja, unaweza ukawaza kama nikifanya mabaya ndio ndakuwa nimefanya vizuri. Kumbe utakuwa umepoteza. Mimi singekuwa na hii majaribu.
Nilienda nikaolewa nyumba za kichawi. Bakataka kunifundisha uchawi. Bakasema kama sitaitika uchawi bataniloga. Nikaomba nilogwe kuliko kuwa mchawi.
Amen.
Kupambania uzima wa milele haiko neno rahisi. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Ilibidi nilombe kifo. Hakuna ingine dawa, maana dawa ilikuwa nisipologa ndalogwa. Nikiloga bataniua na mawe, ndaua mtu, ndaenda kuua mume wangu. Lakini wewe unakaa duniani, unaoa, unaolewa, hujui siri za maisha yako ya kesho. Mimi nilijua siri za maisha yangu ningali binti mdogo. Na nikajua nini itanipata. Kupata mchumba, Mungu akaniambia huyu haiko wapi. Kwa sababu nilikuwa nasogelea mbingu. Yangenipata singejua. Na nilikuwa mgongai mwimbaji. Shetani akaanza niwinda ningali binti. Na Mungu akaniambia hiki na hiki kinapangwa. Sasa kama utakaa duniani, uko kaka, uko baba, uko mama, hujui maisha yako, uko mshida, uko matatizo. Unalalaka tu uko na bibi macho havioni. Haujui kesho kutatokea nini, uko mshida. Unapaswa kuwa unajua kama kesho kutatokea kitu gani. Uliza Mungu, nitembee je mwa hii dunia? Mtu kwa anakula na furaha, kumbe kesho atamchinja. Mtu anakula na furaha, kumbe kesho atafanya ajali. Kwa sababu uko mgiza, hujui. Lakini kama uko unaomba Mungu na muuliza Mungu, Baba nisaidie nijue hali ya dunia, nifungue tu macho kidogo, nijue dalili na nyakati, utakuwa vizuri. Mungu atusaidie.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Inakuwa kama vile ule mjinga mwingine, tukisoma kitabu cha Luka, kuko mtu mjinga alijiwekea yake akiba, akawaza akiba yake itamsaidia, jua hakujua. Mungu atusamehe. Soma Luka 12, twende kule mstari wake kama wa mstari wa 8, mstari wa 10 na wa kumi na mstari wa 13.
Luka 12 mstari wa 13.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu mwema, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri,
Sema jilindeni na uchoyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jilindeni na nini?
Na uchoyo.
Na uchoyo.
Imani.
Watu wako wachoyo. Uzima wa mtu hauko katika vitu ulivyo navyo. Uzima wa mtu uko katika mikono ya Mungu. Lakini uchoyo unazidia mtu. Asi kulikuwa mtu mmoja alikuwa na nini baba yangu? Soma hapo.
mtu mmoja tajiri alikuwa limezaa sana
Huyo mtu, kulikuwa mtu mmoja tajiri. Alikuwa na shamba lake.
na shamba.
Twende.
Akaanza kuwaza moyoni mwake
Make alivuna mavuno yake akawa mengi. Sasa akaona gala hakuna nafasi ataweka. Akaanza waza moyoni.
akisema, nifanyeje?
Ndiyo.
Maana sina pa kuwekea akiba mavuno yangu.
Ndiyo.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote ya vitu vyangu. Kisha nitaiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Ndazivunja gala zangu zote, niweke sasa kubwa, Sababu vitu vyenyewe nitoa shambani si ni vingi. Kumbe sasa nivunje kwa sababu itaenea, nipanue tena manyumba za kuwekeza, niweke vingi. Kisha niambie nafsi yangu sasa hivi ushakuwa na chakula kingi, kula sasa ushibe. Twende baba.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo nataka roho yako,
Mungu akamwambia, mpumbavu na mjinga, siku wa leo nakuja kuchukua hiyo roho yako.
na vitu ulivyowekea tayari
Vile ulijiwekea akiba vitakuwa vya nani?
vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Mungu atuhurumie. Ni wale kuna hili jambo inaongelelea watu. Kuna mtu anaishi duniani hajiweki na kutoa cha kumi na kutoa sadaka, hajiweki yake akiba duniani mbinguni. Yeye kazi yake tu pesa zake hajui. Ukiangalia vitabu vya hapa uvipekua, kuna watu cha kumi hawatoaki. Nilishangaa Mkristo mmoja akasema, ngumie uniombee. Nikamwambia niombee, mimi nikigusa pesa hakuna pesa nikishika zikamati. Nikamwambia hivi, wewe unatoaka cha kumi? Sitowake. Sasa Mungu atakubariki je? Mungu atuhurumie. Kunini yako Mungu akubariki. Mungu anakuwaka na kubariki kwa sababu unampa. Anasema naenda nyang'ana na vya huyu, anampa kupa wewe kwa sababu anajua utatoa hapo kanisani, utasaidia yatima na mjane. Ndio anasema sasa huyu ni mpe, juu huyu atowake hapanake, ni mpe huyu hapana. Ndio mliko naona watu wengi pesa ziko zinaisha tu. Mungu atuhurumie. Amen. Uwe mpumbavu na mjinga. Leo nakuja kuchukua roho yako. Hivyo vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu anayejiwekea asipozitajirisha kwa Mungu wa mbinguni. Kuna dhambi ziko duniani. Kuna mtu anakuambia toa utabarikiwa. Ukitoa utabarikiwa, anakudanganya. Banakwambia tubu utabarikiwa. Ukitubu ukatoa vyote vinaenda pamoja. Ukitoa na utubu vinaendea wengine. Sijui kama mnanielewa. Tukiangalia maandiko anatuambia aseme wale walikuwa na talanta mbili. Alikuwa mbili, kulikuwa mbili, kulikuwa wa moja na kulikuwa na watano. Huyu wa mbili akajipiga piga akapata ikawa 4. Huyu wa tano akajipiga piga ikawa 10. Sasa huyu mmoja yeye akaenda chukua akaweka sema sitashinda nahangaika na uimbaji na kushinda kwa nahangaika na kuombaomba na kwenda kanisani usiku na baridi. Akatupa pale. Sasa mwenye kazi anakuja mwambia mulete, huyu analeta, huyu anafikisha 10, huyu wa 4. Wewe wa moja sema niligairi. Mimi naikalaka mkanisa tulikuwa naangalia wengine kisa wanaimba tu. Sijui kisi kanisa livyo. Kuna mtu anakuambiaga mimi sijui karama yangu. Mimi nafika tu mkanisa naanza angalia angalia watu. Kuangalia angalia watu nasikia neno la Mungu nayo ni karama. Nayo ni kidogo. Njoo huwa nasikia sikia tu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Hata kuomba siombe yake. Baki ubiri sitabarikiwa. Wewe ingia tu. Kama unatoaka maana yake ile kutoa yako na wewe ni karama. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Kila mtu alikuwa na kale kake kadogo. Ndio kenye mwenzetu alizarau. Akasema mimi naingiaka. Sasa mimi ni kuingia nikiangalia tu hivi. Bakisema amesi bariki wake. Kupiga mikono sijui. Juu kuna watu hawajui kupiga mikono. Wakipiga mikono wenzake wanapiga, yeye anaanza tamka wengine. Kuna wengine hawajui kuimba. Yeye mko kwa sauti ya kwanza na kwa sauti ya 10. Unasikia huyu unaondoa unakisaka anaanza mnyang'anya kwanza mic. Anakasirika. Mimi wananyang'anya kama mic. Sauti yako ilitoka vibaya. Bakakunyang'anya mic. Lakini usiache. Wewe mwambie mimi sitakuwa naimbia kwenye mic. Nitakuwa naimba tu. Amen.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe.
Amena.
Unawazia kama huyo mtu ukipekua vizuri ili jambo. Huyo mtu aliyekuwa na moja kaacha. Kuna hasira. Kuna kitu alifanya akakuwa na mgaili huyo hakuna vyake. Akasema na viache. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Hakuna watu wanaacha huduma.
Ndio. Mingi.
Bakimwambia gongee binamshinda. Sasa bakimnyang'anya akapata sema na mimi sitaimba sasa.
Mie banatoka nikiimba hawataki. Na mimi nalitoka. Kuko watu. Mungu atuhurumie. Lakini tuko tunaonya kanisa. Karama ndogo ndogo ulio naye tumika naye. Sasa ule wa 10 kwenye mimi nilishangalia Mungu. Huyu alikuwa na 4. Huyo na 10. Sasa wakati ule alikosa kutumikisha ile moja, bakanyang'anya ule wa ile moja, bakampelekea wa 10. Simshawahi soma hiyo maandiko. Balipatia wa 4. Balipatia wa 10. Ikawa 11. Banakwambia kama utatumika na ile ulikuwa nayo watakunyang'anya. Banaongezewa vingi. Kama ulitumika kidogo hawatakuongezea, utakaa na kale kako kidogo. Lakini wataongeza kwa ule mwenye alipambania dunia akimtumikia Mungu. Kuna watu wanaishi duniani kuimba waimbi, kutoa watoe, kuhubiri hawatahubiri. Wakisema ame kanisani, yao wewe sema ana ame naye. Kuomba nako haombi. Sasa unajiuliza huyu ni Mkristo ni mnyama? Wala hakuna wakisema ame huko tu. Baba kutoa hautatoa. Imba basi hautaimba. Omba siweze kuomba. Sasa wewe ni wa wapi? Uliumbwa ufanye nini duniani? Uliumbwa umfanyizie Mungu kitu kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Uliumba umfanyizie Mungu kitu kimoja. Tunaona kama pamoja matajiri wanafanyaka kazi msiri. Banatimizaka hii versi moja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Banatimizaka versi moja yenye Kornelio alitimiza. Kornelio alikuwa mpagani. Niko naongelea juu ya makarama. Na Mungu ananiambia wewe waambie watu waamshe karama zao. Kila aliye na karama amshe. Kila aliye na karama fufue. Niko natafuta vyombo. Kama unasikia niko nagusa, niko nagusa ushuhuda, niko nagusa ujumbe hapa. Mungu atusaidie. Amen. Alisema kila aliye na kakidogo akachochea afikie ile kubwa. Na mwenyewe nilipatia kadogo kama hata kachochea nitamtupa jehanamu. Nikauliza, sasa utaenda tupa watu jehanamu na hawakujua kama wana karama? Aseme mtu ninampatiaka ile kidogo. Kisha anaendelea kuchochea hii, kama ni kuimba anaendelea kuchochea uimbaji. Kama ni kuingia kanisani kwa anaingia ingia, namna anaingia ingia ndio ingine karama yake hiyo ndani yake inaenda inapata nafasi. Hakuna mtu angekuwa mchungaji kama yapitia uimbaji. Mnanielewa? Unaweza kukurupuka tu mpagani pale nje, wanakuwa kwa madhabahu, si watamfukuza. Inabidi kwanza uanze ingia ingia, unakaa kuviti watu wako na kuangalia. Mara unaanza kusikia wanakuambia tutakufanya mhudumu. Mara unasikia wanaanza kuambia utakuwa shemasi. Ndio kazi ya Mungu inaanza hivyo hivyo. Kisha anakuwa mwalimu. Wakiona mwalimu wako unaendelea wanakufanya mzee wa kanisa. Na kuna mwingine jua karama zako zinapea zinapanda. Ulikuwa mwalimu unataka kupandisha unakuwa mchungaji. Amen. Hakuna mtu anaparamiaka ngazi na kuanza polepole. Ndio vita viko makanisa. Mimi niko siku mayo kanisa. Habaniombe, habakuombe, mbona uchoche yake? Unaweza kaingia kumweza uonekanake. Tena kuingia huko juu juu kama maragi ya kuuza ukae. Sasa watakupatia kazi ya nini? Mimi kanisa niko miaka mingi, fulani anakuja ni mgeni. Mgeni alikuja akachochea. Akasukuma kazi yake kwa nguvu. Akaanza kupanga vidai, piga zenze, imba, panga viti. Kwanza hii ni chombo. Wewe tunakufanya kuwa shemasi. Sasa wewe mwenyewe ulikuwa uko miaka kanisani. Kweli wanatia fulani. Ile kanisa tumeianza. Tulianzia nyumba ya mtu bwana. Mie babeni yake. Mlianzia nyumba ya mtu ulikuwa wapi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Amena.
Mbona ukuchochea? Ndio hii vita makanisa ya mundani. Tunaona mlianza hii kanisa. Kutakuja wa moto. Pelekesha pelekesha, kama ni kuimba naimba, kama ni kazi anafanya kwa nguvu kwa nguvu, kupiga neno wala tafanya tapanga vitu. Wengine wanasema huyu ni Asho, Asho anaanza kujionyesha. Ajionyeshe kitu kiko myeye.
Amena.
Amen.
Amena. Amen.
Kitu kile kiko myeye kinamfanya afanye vile. Wewe kama Ile karama ifanye tu. Ndio kisi mimi nilikuwa. Mimi kwenye nilizaliwa. Wewe ulizaliwa Uvira, wewe ulizaliwa, mama alizaliwa Sange, wengine Uvira. Mimi kwenye nilizaliwa sikuzaliwa karibu. Balizalia kwanza fasi moja inaitwa Rwindi, huko mbali mwisho ya Kongo, huko mamilima hakuna mabarabara. Kule ndio kwenye nilizaliwa. Bakanitoa kule nika kadogo, katoto kadogo. Bakaja bakapitia wapi? Mpaka Rubuga. Rubuga tu. Huko kwenye na mubijiji ile vijiji vya juu. Hauwezi ukaona ndizi. Ndizi kuiona, utembee siku yote kwanza asubuhi mpaka asubuhi ufike ushuke Maremera, ushuke Sange. Njoo ujue na wewe uone ndizi. Tukakuwa hatujuaki ndizi, hatujuaki isukari, tunajuaka tuchumvi na ugali wa mihindi na mboga mchungu. Hapana hizo mboga mchungu za mzuri.
Elijah.
Ile karaja ya kufika hapa. Lakini angalia kwenye niko leo. Ndio napenda kufungua akili.
Amena, amena.
Amen.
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 Mimi nakwambia walikuwa wanatupatia sukari mtukoroge tukunywe, nasema ndio nini hii? Maana tuambia mtu wakati sasa tulishajua sukari, tushafika sawa. Uvira sasa nifika mara kwanza. Wanipatia sukari nikakataa. Mtakula maharagi hivyo hivyo. Mtaharibisha. Ananiambia hii ndio itakusaidia. Nikasema mimi nakula maharagi na wali hivyo hivyo. Wali hatujui, tunajua tu viazi, tena vile viazi vya wapi?
Ponde te.
Vile viazi vya mviriringo. Hapana viazi utamu, vile viazi utamu balikuwa tunakiona mpaka wanatugabulia tuanze kuonja. Ili kwa kwambia ndizi kwa tunaisikia kwa utamu, tunaikulia, tunachukua bugali na ndizi tunakula.
Kawaida.
Jina la Bwana barikiwe.
Amena.
Yesu anafikishaka watu mbali. Ni wa kufundisha waache tu dhambi uone kenye Mungu atafanya kwako.
Ndio.
Mungu anapendaka hata kawa kama mtu ka chini, kakitulia, Mungu anakainua. Wewe unasema mimi kwa nini Mungu anionake? Wewe ukiachana na mambo yako ukatembea, Mungu atakuinua. Na hakuna mwanadamu anaweza inua mwingine.
Amena.
Mwingine anapendaka kugandamiza, kufinyililia. Lakini Mungu yeye anakutoa kwa kwenye na kufinya. Anaanza na kuinua tu, hata bafinye kichwa kikenda kangara, unakiona kama mtu kanainuka. Kama mtu kanapasuka hapo. Kisha finya kanaenda kanatoka tu. Ndio Mungu huyo. Na hakuna mtu anafikiriaka vizuri kama baya kufinya. Banapondaka usiinuke. Lakini kwa sababu siyaona basi kudanganyake. Unaona Daudi alikuwa mfalme. Unaona jinsi Sauli alimfinya. Tunasoma habari za Daudi. Sauli aliponda kutaka ka Daudi kajulikane. Akakafinya, lakini kwa sababu kaliendelea katika utakatifu, kakazidi kutulia mbele za Mungu. Anafinya, kanaendelea kuinuka. Anapanga kafariki, kanatoka akafariki. Anakapangia vita, kanaendelea kuishi. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Mungu anatuanaka mbali. Mungu anasogezaka mtu kwenye angefika. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tukakuwa kule, tukatoka kule nikiwa kama na miaka 12 hivi. Ndio wanaenda wanatubeba tutoa tena hapa. Wanatubeba zingine mapori, kwenda wapi? Tunaenda tunaingia Minembwe, tunatoka Minembwe tunaenda shuka fasi mara karibu na Babembe, tunaenda kaa kule. Maana ukitoka hapo na shuka Rulenge unaenda Kirembo. Tukaenda ishi huko. Maana mapori hakuna barabara, nilikomala tu hatujuaki mabarabara. Nikaolewa nikaanza zaa, hatuyaonaka barabara. Hatuyaonaka gari. Hiyo vijiji ndio tusi tuliishi. Lakini angalia, mimi kwa sababu nilipambania uzima wa milele. Wenzetu wangaa kule kule. Mungu atusamehe. Na niko na mdogo yangu na angali huko huko wa kunifuata mimi. Angali huko huko. Nilishamtumia ujumbe ashuka akaniambia nikuja kufa huko. Ndio namna alinijibu yake. Amefisha mwanaume ni mjane. Nikamwambia mloko yangu njoo hapo na watoto. Akasema huko kwenye moto. Nani ataweza ishi huko? Mtu anamuitia raha. Kwa sababu anazingirwa na milima, anaona tu yeye milima tu. Yeye anaona kama nimeenda kusumbuka, kufika Uvira ni kusumbuka. Mungu atuhurumie. Amen. Mu Yesu muko vitu vizuri.
Tutembee na Yesu tutakuwa sawa. Ndio Mungu anainuanaka kidogo. Twende katika ujumbe nilikuwa nakuongelelea. Na kuongelelea kusema kama tukiwa ndani ya Yesu Kristo, tukafanya vitu vyetu, tukajua kumtumikia Mungu kwa kuimba, kuomba, kutoa. Kikubwa akaniambia waambie watu wao wanatoa, watafute uzima wa milele. Hakuna mtu ataingia mbinguni kama hakutoaka, hata alitubu. Hiyo neno ikanishangaza. Hata alitubu, hakuna ataingia. Kama ulitua utowake, mbingu hautaenda. Kama uliacha kutuka kwa mtoaji, mbingu hautaenda. Mungu atuhurumie. Tunasoma Timotheo. Timotheo wa kwanza tunasoma 5:17 baba. 5:17 Biblia inasema nini?
5:17 katika kitabu cha Timotheo, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Wa kwanza. Ndiyo.
Wazee watawalao vema na waheshimiwe, wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Amen.
Mungu atubariki sana. Wale wazee wanaotawala vizuri, wanaotawala vyema, wanastahili kupata heshima yao maradufu. Mungu atubariki.
Amen.
Kwa sababu wanafanya vizuri, wanastahili heshima, wanaotumika vizuri. Kuna wengine hawatumiki, manake wale wasipate hata 100. Wale wenyewe hawatumiki wasipate kitu. Tuende sasa huyo wa kwanza tena 6:17. Biblia inasemaje?
6:17, soma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa, tuende tuwafundishe. Mungu atubariki. Sasa katunabaona, si ndio wale wenye katika ile majumba ya magorofa? Amen. Angalia sasa wewe unajinyima unatoa hata kanani kamia kako. Lakini matajiri wako kwa manyumba ya ghorofa utawakuta wapi? Mungu atuhurumie. Matajiri wenyewe wanajua kutoa na wajua ni wanani. Matajiri wa mingi wanakuwaka ni wazungu. Ndio nakutana kwa watu wana nguo zao nyingi zikishakuwa nyingi wanaenda wanaziweka kwenye manani. Wanaziweka manake muende mgawie wale watu wenyewe hawana mavazi. Amen.
Amen.
Mzungu ya kwake na jani ngatalogwa. Wewe Mwafrika nguo yako kusema uitoe, watanilogea kwayo. Hata ni pesa watu mingi watu wake tena. Pesa zangu nikumbariki fulana tanda ziloga sitapataka. Ye mzungu ajali kile kitu. Amen. Tubaagize tubaambie. Soma. Soma baba yangu. Anzia, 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 umepotea.
Bali wamtumainie Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha.
Ndiyo.
Teremke 18.
Ndiyo baba.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Ndiyo. Kutoa mali zao. Ikiane na wengine.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu atusamehe.
Huruma.
Sasa hao wanaweka misingi. Sasa wao wenyewe watu waki. Sasa watafikia wapi? Kuna wengine leo, kuna wengine wanatuma watu hawatoi. Unanielewa? Nataka tuongee juu ya kutoa, juu Mungu alisema tuambie watu. Kuna watu wengine wahubiri wanatuma watu hawatoi. Ndio wanaharibisha hii neno hapa. Lakini nia ya Mungu anataka mwanadamu akitoa ajiwekee akiba yake wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Lakini wahubiri wanapokuja hawafundishi watu kutoa namna gani. Anakuambia toa utabarikiwa, leta zote. Na vile anakuambia na ile godoro yako ile matela leta. Habiko. Ehe. Na wanaweza kumitandao. Bali ndio wanazuia hivi vitu visiende vizuri. Sasa kufundisha kusema Mungu anasema tuambie watu wao wanatoa cha kumi sadaka. Amen. Inamaanisha nini? Kile kenye kwanza tukisoma ye Luka 12:33 inasema viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Hiyo inasema tuuze tulivyo navyo. Kama hivi mimi naweza nikauza hii nani yangu, hii nguo yangu, bakanipa pesa, zile hela zangu nikazileta nikatoa sadaka. Amen.
Amen.
Tunaelewana? Baba, ushapopata hapo 12:33 inasema nini?
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen.
Viuzeni mlivyo navyo, mtowe sadaka.
Ndiyo.
Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo kuharibu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Amen.
Kanisa tunaelewana? Sasa wanasema kwenye hazina zetu tutakuwa mbinguni na ndio kutakuwa na roho zetu. Kama utoi sasa, kama ulitubu au utowaki utaenda wapi? Kuko mtu anaweza enda. Wewe unatubu, si ndio? Hautowaki. Utaenda? Tuulizane kanisa. Utaenda? Niko nauliza baba hapo. Ukitubu hautowaki utaenda? Nauliza baba.
Hapana. Hakuna kwenda.
Juma anasema kwenye hazina yako ipo, ndio kutakuwa na roho yako. Sasa wewe utowaki, utaenda wapi? Mwezi wa cha kumi ni wewe. Sadaka utowaki. Ni ukitoa sadaka uko na pesa, unakutana mtu na pesa, lakini uko nakuja na dawa. Huku kama mnaita marendi, kama rendi 100, kama ni ngapi? Ukipata sadaka, toa sadaka yako yenyewe unaona. Wewe unaweka akiba. Siku wanakuzika na hiyo nguo baba yangu hiyo unavala. Kwanza hiyo watakunyang'anya hatari.
Wataniweka mkimbo cha uchafu.
Wanafunika na mlongo yule.
Atamuzia.
Hata mimi nasemaka bandugu, hata bachukue mimi manguo, hata bachukue hizi makoti za bei hizi wanizike nazo. Si ndaenda mkaburi tu. Na mlongo wanaweka juu. Havifai. Inawezekana kile kenye mimi nitowaka ningali mzima, nikatoa kanisani, kasaidia yatima mjane. Amen.
Amen.
Saidia masikini, kile changu ndio kwenye kilienda ninakikuta. Lakini sasa shetani anatuiba siri. Anazidi kutuonesha sisi wenyewe na wandugu zetu. Na kaka yangu na dada yangu, si ndio? Na ndugu yangu. Wanakuambia ukifanya mema, usifanye mema ukaacha kufanyia hata mtu mmoja mwingine mwenyewe kwa familia yako. Watu wanakuwa na matatizo. Tuseme watu wenyewe wako huku humu mwa hii nchi ya South Africa na huko Maulaya. Mtu anasemaka napenda mtume wa ndugu yake, anatuma watatu. Wewe wale watatu kwa watu na mwingine tu mwingine uliachaka jirani masikini. Unamwambia nituma na mtu mwambie fulani nitumie na ule mtoto wake. Amen.
Amen.
Matendo inaokoa, hamna habari. Nikwambie siri moja. Nilichukua mtoto mmoja ni jirani. Anazoeana na mtoto wangu. Akakuwa anakuja kuja. Mimi naishi kanisani, naishi kwenye chumba cha maombi. Ndio kwenye naishi. Kifika Filipi Kakunga Uvira, maana ukiuliza tu baomba chumba maombi ziko wapi? Ziko pale. Waombaji wako hapa, unawakuta wapo. Ukiniuliza utanikuta niko. Kama niko nje watakwambia hayupo na nyumba yangu iko pale pale. Ule mtoto akanizoea zaidi. Wenzetu akasema hivi, wewe uende sasa kwenu. Bakwenu ni Wakatoliki. Hapa unapaswa kukaa. Mtoto akasema nabatizwa, napenda kukaa hapa.
Nikabindi kaenda kwao. Kasa kalienda kwao, kakaja kaniambia hivi, mama, napenda nikale hapa. Nikamwambia ikala kungambo yangu. Si wale wenzetu wa maombi wako pale. We kona kuja humu mwangu. Kunaenda hapo kwenu nakula juu nyumba yao tunaiangalia kama vile. Kunaenda kwenu nakula unakuja kulala. Napenda niwe nalala humu mwako. Akasema hamna shida. Jina la Bwana barikiwe. Nikakasogelea. Sogelea sogelea kakaanza wanaanza soma. Akasoma wanasoma wanasoma wanasoma. Nikivalisha mwe wangu na kuvalisha na yeye. Amen.
Amen.
Bakapata wote wawili diploma kwa mwaka mmoja. Wangu na yeye. Mungu akaniambia chukua huyu mtoto mtume kwa masomo ule wangu. Kisha Mungu akaniambia unapofanya mema usifanyizie mtoto wako tu. Angalia na huyu. Nikachukua ule wangu nikamtuma Lubumbashi, ndio kwenye nasomea hivi. Hivi anataka maliza mwaka wa 4. Maana nabaki mwaka mmoja apate lisansi. Kisha nikawa ule nilimtuma huyo nikabaki na huyo. Nabaki yeye ndio anafula, anafanya kila kitu. Bachumba akaanza. Nikarembo kikaona hapo naanza katongoza. Jina la Bwana barikiwe. Kaka niambia, nikamwambia hivi, mbona wanaanza kuchumbia? Hautaolewa? Sitaolewa na mimi ndasoma. Utasoma, ndasoma mimi nabidi nisome niva, nisome university. Niende kudigiri. Akakataa. Nikamwambia sawa. Vile tunatuma mwenzako na pesa sasa za miaka miwili, miaka mmoja tunabebana vyote. Subiri tuangalie. Nikapiga akili. Anaenda tena kwa mwingine muombaji, anamwambia wewe mtoto utasoma degree. Anakia anambia mama, mbona kuna yote ndasoma? Nikamwambia mbona wachumba wanafika? Hauolewa? Sema sitaolewa mbele ya mdogo ya dada. Dada sasa ni nani? Ule mtoto wangu. Nikamwachia pale. Sasa nikajiuliza, nikaishiwa. Mwenzake anasoma mwaka wa kwanza. Mwenzake anataka ingia mwaka wa pili. Nikasikia roho inaniluma. Nikamuuliza, mwenzako anataka ingia mwaka wa pili. Unaweza ukasoma? Akasema ndio. Unaweza ukaenda uliza mzazi? Akasema ndaenda muulize. Mungu atusaidie. Akaenda kuuliza mzazi. Akanambia nimuulize nini? Uende muulize. Abebe yeye kulipa hivi vidogo vidogo zile makaratasi, vile bana balomba lomba vidogo vidogo. Mimi nibebane na mwaka, niwe nabebana na mwaka. Nikampigia, nikaona, nikapigia mama. Mama, utaweza kunisaidia mtoto asome? Mwe mubebani na kusema mama, unajua maisha yetu. Nikasema nayajua. Akasema sawa. Mimi tutakuwa tunanunua hivyo hivyo. Nikasema sawa. Wakati hao wanaendelesha sasa, waanzie sasa kwanza kulipa, waanze vitambulisho vya kutafuta kama hata anaanza hiyo masomo. Vitambulisho kwanza kupesa kwanza za zikabashinda. Anasema ya mimi nitasomea Kinganga. Kupata kwanza ile karatasi ya kusomea Kinganga. Ni pesa. Kwenda kumeli. Kuonana na nani? Ule mkubwa wa mji ni pesa. Ikabidi tena mimi tena nianze nunua vyote nikamaliza. Jina la Bwana barikiwe. Napenda kukuonesha namna maisha ya mtu Mungu anakuwaka na yasaidia. Na namna unaweza ukaokoa kwa matendo. Katika wale watoto, katika wazazi wake, huyu batatu wakawa wamebatizwa, wale bakubwa yake wakabatizwa, mama wako hapa South Africa. Yeye akabaki, wakasema huyo nani anapaswa kwenda South Africa ama aende Ulaya, aende mkambi ya Malawi. Akasema sitaenda, akanifichika. Nikikuwa namwambia unainama inama kuna nini? Mimi sitakuacha. Maana kupeleka wapi? Maana nataka niende mkambi, niende Ulaya. Mimi sitakuacha. Nikamwambia kataolewa na wewe. Wewe utaolewa utaniacha. Bora niolewe, nimeona na nimeona. Lakini hivi kwenda tu ni wewe, sikuachi. Mara pili baba yake akamcheka, mama yake baba yake akampelekesha. Akasema sikuachi. Ndio ikabidi sasa nimpeleke kwa masomo, akaanza somo. Mwaka nilimweka kwenye masomo anaanza somo. Baraka zikaanza kufunguka. Nikaanza kupata pesa za kumlipia yeye na kulipia ule mwingine.
Tusikilizane. Ni mtoto wangu amepata diploma na anabidi asome. Usomeshe sasa kaka yangu ana mtoto wa miaka ngapi? Mvulana wake ana watoto 5. Nimsomeshe university. Nikasema muweke. Mungu akaniambia muweke naye. Kwa ule mtoto mwingine wa pembeni, Mungu atubariki. Amen. Mwambie mwenzako asikie hiyo maneno itakusaidia. Mwambie hapo. Amen. Kwa ule mtoto mmoja baraka zikakuwa zinafungukia juu Mungu anaona sina upendeleo. Mungu anaona kama huyu roho yake ni nzuri, inabidi niwe nampa pesa tu. Ule mtoto anaendelea kusoma, hii mwaka yake ndio mwaka wa mwisho. Maana yake nalipia watoto watatu. Ndio hii mwaka ilikuwa mgumu, akaniambia mami mwaka nikamwambia tutaimaliza. Hii mwaka ya mwisho analombaka vingi, akasema tutaimaliza. Niko na kuzungumzia habari ya kutenda mema. Kwa sababu watu wengi wako maskini leo hawajui siri. Yeye tu na wakwabo tu, yeye na ndugu yake tu. Hawezi jua siri. Jina la Bwana barikiwe.
Amena.
Na wahubiri wa mingi ndio kisi walivyo. Wanapenda kama nibariki, wao hawezi barikiana. Na wachungaji, nani atatoa atabarikiwa? Tunao toe. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Mungu kama kunafanya kitu, Mungu anakuwa anasaidia. Dada mwaka nipigia akaniambia aseme, mama mwanisha lota Mungu mtu ananiambia msaidie mjane huyo, msaidie mjane. Angalia mjane nitasaidia, simuelewi, nashituka. Kesho yake nasikia mtu ananipigia, mama yangu hivi hajitambui. Nini? Amepoza viungo. Na wanasema nimpandishe Bukavu. Kuna kosa ni pesa. Nikawa niko na dola 200, yani $200. Niko na waza ndapanda ndege toka Tanzania niingie Lubumbashi nitafute visa. Mungu akaniambia zile pesa. Fanya mema, Mungu atakuunganisha. Nikasema hizi pesa, nikapigia udada mwingine akaniambia nitakutumia zenyewe utalipa. Nikamwambia hizo pesa ungenitumia nilipe ndege ya kutoka hapa nani ya kutoka Tanzania niende Lubumbashi. Zitume kwa mtu mmoja. Nini? Zitume zitunze mgonjwa. Mimi nishajitolea kukubariki. Nani utanibariki? Wewe uko nje mto, wewe ushanipa. Ulisema utanipa, ni utanilipia hii. Ushanipa, nipe hizo nisitume kule. Mimi nisema nitakupandisha ndege nani? Si ni ndege ushanipandisha. Wewe tume hizo pesa zitunze mtu. Amen.
Amena. Amena.
Ina na wale wale.
Amena.
Kuna mtu anasema hivi asema kitu kiangu nimempatia kakipanda. Wewe ushanipa. Kama ushanipa mpaka tena utajua kama nilipanda wala sikupanda.
Njoo.
Mungu atuhurumie. Ananuna nilionaka nguo nilimvalia maiva lake. Wewe ulinipa na mimi na nikasikia roho nikabariki mwingine.
Eh.
Mungu akakuandikia umempa fulani na mimi Mungu ananiandikia na mimi nimepana.
Ndio. Eh.
Jina la Bwana barikiwe. Nikamwambia sukuma hizo pesa zikitunzwa huyu mjane tutabarikiwa. Ndio kusukuma kaanza tunza mganga. Katulisha kwa hiyo desa naisha. Madawa chupa moja dawa alikuwa anakuwa dola 10 dola 10, maana di dolari. Chupa ya di dolari anaikunywa siku 3. Si moja unaweka kwa 3. Tukaivya macho. Lakini Mungu aivu asifiwe. Ule mgonjwa alipona. Na anaanza tembea. Na kwenda hata Bukavu. Yale madawa pamoja na maombi. Tunamtunza na tunapiga fire. Tunatunza na tunaomba. Na mtu akapona. Ndio nakwambiaka mchungaji na mhubiri hataki kuwa maskini.
Amen.
Utakuta mgonjwa wa njaa, utaomba. Utabidi jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Itabidi uguse mfuko upande umnunulie chakula. Akina mgonjwa mnapona. Sasa ukisema utaomba, unaomba mtu aponake. Kumbe ni njaa.
Ndio.
Inabidi uangalie ugonjwa uponaje. Unaangalia mko na bunga humu hapana. Mko na mboga hapana. Unagusa kwanza humu. Saki ya bunga mnunue humu. Kesho nakutana mtu anakaa. Mtu anaanza ongea, ilikuwa njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hiyo ndio matendo yenye inaokoaka. Inaokoaka kuzidi hata kuhubiri. Hiyo matendo mkifanya hapo, watu wanaokoka. Watu wanazuia kutokuokoka kwa sababu hatuna matendo. Mimi nikwambie kwa hiki nini nifanya kwa hiyo mtoto. Juzi niko hapa kwa hii siku ya Pasaka. Kama Pentekoste hapo.
Pentecost. Mama yake akabatizwa. Na alikuwa msimamizi anaongoza Katoliki, yeye ni mama kiongozi mwenyekiti. Akabatizwa. Nilishangaa. Amen. Nilishangaa. Mama anaona matendo mazuri. Akasema mimi naingia tu wa Apolo. Akabatizwa. Hivi nawakia baba yake. Tunaona kama nakuwa kwa matendo. Sijamhubiri ni jirani. Aliona namna anapambana. Bana kwa kama analia, Mungu wangu, tunakosa na nini? Naweza kununulia mtoto hata udogo. Mama wa watu anajitahidi. Kidogo nakuta naambia mtoto gusa na zile zingine zenye nilikuwa nishakuwekea za kulipa, nunua kwa ile wenyewe wazazi wako wanakosa. Ndio ananunua. Mungu atubariki. Amen. Tujitahidi sana kufanya vizuri, tuone Mungu atafanya nini mbele yetu.
Amen.
Amena.
Amen.
Ndio maana nikwambia hivi, kuna watu walituharibia, hawatufundishe kutoa namna gani. Banaweza tu toa vyote, toa. Toa na akili na ubakiane na wengine. Mungu anafungula mambo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yeye walitufundisha, toa leta na kile kingine kwa leta na TV yako. Biblia haisemi vile. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndio kazi ya Mungu tuko tunaitumika, tunamtumikia Mungu kwa njia hii. Mnapotoa, mtoe kwa moyo sadaka, usije kanisa bila sadaka. Ukikosa njoo. Lakini kama unayo, usije bila sadaka yako wakati unamtumikia Mungu wako. Njoo na kulinda ile sadaka. Maafa, unataka kufa, nataka kugonga na gari, mbona nakumbuka cha 10 naandikaka. Unapotoa wanaandikaka. Mimi mpaka niliona namna makaratasi zinaendeka wakati tunatoa sadaka. Mungu atusaidie. Amen. Mjumbe wa pili akasema niwaambie msio mnachelewa ibada. Wakati mnaingia msio mnachelewa ibada. Wale wanakujaka wa kwanza kwanza, malaika anakujaka shafika kuandika majina ya wenyewe walifika wa kwanza. Muwe mnafanya nguvu zote, muwe mnafika wa kwanza. Kwa sababu kuna watu wanaingiaga kanisa lakini mbingu zinaandikaka zile kama huyu haonekanaki. Yule anakujaka washaanza ibada. Manake wewe uko humu, mbingu anaandikaka kama wewe ufikae kanisani. Bale wa kwanza wanapoingia tu wanaandika majina inaenda. Kanisa la fulani hawa watu ndio wameingia pale. Kwenye mko mnaniambia niwe na nabeba hesabu. Sasa wao kisha sasa nyuma ya zile saa wanasema fulani haingia. Tunatoka pale. Neno ujumbe wa tatu. Asema niwaambie hivi, mjitahidi msio mnatengana, msio mnagombana. Hakuna mbingu ya magomvi. Hakuna mbingu ya mapigano. Akaniambia kanisa lolote linakuwa mvurugo. Tunapanda kijana batabaki. Muishi kwa upendo. Akasema mkigombana msitoke. Mrudiane tena mlombe msamaha. Muwe kama vile mke na mume wakigombana kama wanakimbiana. Kuna watu washapona. Kuna ndoa zishapona. Kuna watu wanakutombokeana au wanapiga. Kuna vikwazo vinaingia. Lakini kidogo wanalombana msamaha. Unasikia twende tuoge mke wangu. Nini natuingililia leo? Kuna hizo ndoa.
Ndio.
Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Makanisa zinapaswa kuishi hivyo. Watu wanakwazana, makwaya, makamati. Lakini tena wanalombana msamaha, naenda vizuri. Akasema kama shetani analeta mbinu ya kutenganisha watu. Lakini wale wanaotengana bila kusamehe, bila kuomba msamaha wataingia mbinguni. Ndio vitabu hiyo utasoma kwa sababu tuna muda wa kusoma hivi vitabu. Utasoma Mathayo 24, 23. 24, 23. Mathayo 24, 23. Msiwe na matengano makanisani. Msiwe na magomvi makanisani. Manabii za uongo wataleta nabii. Bana kuonea katoka yako. Akaniambia mtu akitoka kwa vurugu, kwenye alitoka kajua nataka mtafutie. Au ameenda na kwa kana kile kitu alikuwa anaikalia. Tunaona dada yuko hapo. Namna anaikala hapo. Malaika anapokuja kutana ishakaenda na hasira zake. Atakuwa anafika hapa anaandika fulana haingi yake alipoteaka. Najua raporo mbinguni fulana alipoteaka. Kulo naimba, kulo naomba. Kulo natabiri. Lakini huku kwenye ulitokaka na hasira, banakuja kukuchungulia. Fulani alianguka kaingia kanisa anaandika zero. Lakini wewe huku kwenye uliendako uko na kanisa kubwa unaimba, unaombeana wagonjwa wanapona.
Mungu atusamehe. Ndio wakati nimuuliza kama Mungu hivi, mbona mtu akitoka anaenda? Mbona anakuwa anaombea watu na moto unawaka? Akaniulizaka hivi, ase nyinyi wazazi wa kimwili mkipiga mtoto mnamfukuza, mnamvulaka nguo. Mzazi wa kimwili, mtoto wako akikukwaza, tuseme amebeba mimba, amebebesha mimba, ukimfukuza unamvulaka nguo zenyewe ulimuuziaka, anaendaka nazo.
Bwana.
Akaniambia na karama nazo hivyo hivyo. Mtu kama nilimpa karama na anaendaka nazo, kama ni kuponya wagonjwa ataponya, lakini mbingu hata kanyaga. Mnanielewa? Ndio ile kitabu cha Mathayo 7:21 mstari wake wa 21 na shuka. Si kila niambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Baba yangu, bali anayefanya mapenzi ya Mungu. Wengi siku zile siku hizo wataniambiaka, Baba, tulitoa unabii, tulitoa mapepo kwa jina lako, tukafanya maishara mengi, lakini nawaambia sikuwa jua.
Jina lako.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Ndio maana katika maisha yako usijivuniage karama. Jivune kama Mungu anakujua. Lakini karama usijivune, hata unahubiri sana, hata unaomba sana. Ndaanza kushuhudia siku ya Jumamosi, yani siku ya posho, siku ya Mungu. Ndakwambia mwenyewe aliniombeaka hivi naishi tumbo wazi. Ni muombaji aliomba tumbo ikapasuka. Mchawi ulikuwa mtumbo akaomba, tumbo ikapasuka, uchawi ukatoka. Lakini kwa sasa, kwa ile miaka ilipitaka wakaniletea habari sema ule muombaji aliyekuombea miujiza ikatokea, tumbo ikapasuka, uchawi ukatoka, anaoa mwanamke wa pili. Ndio maana karama sio wokovu. Karama haitafikisha mtu mbinguni. Ndio maana katika maisha yetu sisi tuliookoka tusijivune juu ya makarama, tujivune kama tunajulikana na Mungu. Ndio maombi yetu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hicho kidondo unachokiona hapo, sikuenda kwa dokta na sienda kwa dokta.
Amen.
Ni baba aliombea tumbo yangu kisikuwa na vimba. Nikamkuta baba alikuwa kunzamu mchungaji. Lakini nilikuja kushangaa namna ameoa mwanamke wa pili. Nilishangaa. Nikakuta nasema karama sio wokovu. Mwa hii dunia wakati wa Musa, wakati unasikia wa Musa wanakuja, walifanya miujiza, lakini hakuna miujiza inaandikwa mtu tumbo kapasuka na kabaki anatembea. Lakini baba aliomba, Mungu akamwambia atafanya kitu. Tumbo ukapasuka, tumbo ukatoka nje na akakuwa na ushindani, kwa ananiangalia utumbo uko nje, unaingia unakucha na ukakatika, tukamtupa, tuko naye. Alikuwa na imani. Utumbo wa mtu unamuona nje na analazwa hapo, haiko hospitalini. Na unakaza moyo, unaomba tu maombi. Na utumbo ukakatika, nikabaki nikiwa na kidonda. Na kaomba mpaka nikapata kupata njia zote zikafunguka, choo kubwa na choo ndogo. Na Mungu akamwambia mruhusu aende kwao mpaka nitumikie ndio ataponaka. Aendelee kunitumikia ndampona. Akipeleke kidonda kikaonana na daktari na muua. Akiweka dawa na ua. Kazi yake ahubiri watu. Mazima wawili wageuka wanitumikia. Tukaachana mpaka hivi. Njoo walikuja kuniambia ule muombaji alianguka kaliwa mwanamke wa pili. Mungu atusamehe. Hapo wewe unajifunza kitu gani? Kuna watu watatoa ishara na watapoteza manabii, lakini wanakwambia mwenye haki atasimama. Kuna watu watajifanya wa Mungu. Njoo Mathayo anasema hiki kitabu nimewapatia. Wataona wanapita kwa milango, wana wanakokota watu. Kwetu ndio kuna Mungu, kwenu hakuna Mungu, toka hapo. Bongo. Mungu uko ndani ya roho ya mtu. Kanisa kwa umu hamuna Mungu, moyo wangu muna Mungu. Amen.
Amen.
Amena.
Mungu iko ndani yako na iko ndani yako. Tunamtembeana. Unaweza ukafanya hapo nje ukakuwa na Mungu. Mungu atubariki. Toka mwa hiyo kanisa hamna moto. Hamna moto, wewe ndio huna moto. Toka mwa hiyo kanisa ishazimika, wewe ndio ulizimikaka. Kwa kwambia hii kanisa mwalimu, humu mko moto humu. Moto iko ndani ya mtu.
Ndio.
Ndio ushaka jizimikia yako. Banaanza kudanganya, unakubali kwa sababu ushazimika. Lakini kama huyazimika, jua katika kanisa hamna Mungu mwaki kijumba. Jumba zetu za kiroho ndio mko Mungu. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Elewa kitu niko nakwambia kikusaidie. Kwenda unakimbia kimbia. Hapa tushakuwa na kanisa. Kanisa limpambane lijae. Tawanyikeni mwende mnahubiri nyumba kwa nyumba. Enendeni ulimwenguni pote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ndio maana mmetawanyikia huko. Tulishaomba vita ishe Mkongo. Mungu ananyamaza kimya. Anapenda wengine watoke tu waende mwanji waende wafanye makanisa. Mnanielewa? Amkukuja huko mkuja tu mnyoroshe miguu yenu hapo. Mulikuja mpanue makanisa. Naenda tumika South Africa nipate pesa. Wana wazo na kunaendea pesa, kumbe Mungu anakulenga ukule naenda kugangania kule na kufinya, utakuwa utanitumikia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi mngekuwa mnajua kama mtakuwa na makanisa. Si ni muujiza? Wale uko naenda, nilienda Uganda, kakuta Mkongomani huko kule. Nikazunguka makanisa zao. Nikaenda Kenya, Mkongomani huko kule, nikazunguka makanisa zao. Nikasema Mungu wangu, Wakongomani hakuna kwenye bako. Amen.
Amen.
Naingia Tanzania nakuta Mkongomani uko na makanisa kule wanapiga mambo, nikasema Mungu wangu, Wakongomani banaenea. Angalia tena hapo. Niko nazunguka makanisa, siyazunguka makanisa la watu ba hapa. Nimezunguka ni moja tu la moja, pamoja pamoja. Ba mingi ni Wakongomani. Wengine ni Barundi, lakini Wakongomani ndio ba mingi. Huyo ndio Mungu anapenda watu watembee. Ufike Maulaya njoo usiseme. Makanisa za Wakongomani njoo wa kwanza, unaweka kama Barundi wa pili na kama tena na Banyarwanda kidogo. Mungu anatawanisha watu wa vita tokee waende, baada unaingia mkila maeneo. Na ukifika kule unaweka makanisa. Mungu huyo ndo anapanda hiyo. Haoni kama Mungu ni mzuri. Mungu anapenda injili itembee. Mungu angetembea kama vita ingetokea. Tuwe tunashukuru Mungu juu vita ilitokea. Mnanielewa?
Ndio.
Tuwe tunashukuru Mungu. Unasikia kwa watu ndaenda Ulaya, unaenda juu kwa Mkongomani. Ndaenda ubiri kule. Siku gani mzungu angekujua kama wewe ni mhubiri? Isipokuwa kama mwenzako Mkongomani mweko kule njoo aliacha na kujua. Aone kama vita nifanya mzuri kuja. Kuna jaribu na kuja yake natengeneza njia.
Ndio.
Wewe unalia jaribu jaribu, kumbe hiyo jaribu inakuja kutoa.
Ndio.
Kuna mtu baba anamkimbiza Uvira na hana mchao. Huko mchao tutakuua. Mungu anaona akwambia mchao utoke tu, uende mbali. Mwingine anamuinda na masasi. Mwingine jua tu pesa tudogo mataka wamuue, anaanza kimbia, kumbe Mungu anaona nenda. Haoni kama kule utafanya kazi. Ndio maana ninyi wavulana na wanaume, hiyo ndio kazi iliwaleta hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Uko unajiuliza mroho, mbona sina ile kitu? Mbona mroho yangu si wewe utahubiri tu. Juu Mungu mimi ananiambiaka niko naandaa watu. Na hawa watu wako msiri. Hawajijui. Ndakuwa nashuka kama ni mundoto, naamsha mtu mundoto, nampa maneno, anaenda na ubiri mubarabara, kama ni anaingia muinchi zenye hazina hazisemi mwa Yesu, anaweza tangaza ula uoga. Mara mkata kichwa naenda mbinguni, mwingine naye anamsukuma, hivyo ndio mtaenda. Akanambia ningali kimya, ndaenda naingia mu watu. Ndakuwa nashuka kama nafinyilia mundoto, mtu anasikia tu aanze tangaza. Msubiri tu. Msubiri. Na watu wanasema mimi napenda niende kule muinchi za wazungu, nenda. Habari njoo hizo njoo nyinyi niko nazo. Mungu aliniambia.
Mungu atubariki.
Amen.
Amen. Kazi ya Mungu tuifanye kwa sababu Mungu ni mwema. Mungu anatupenda. Lakini neno kubwa, muikale kwa umoja, tutumike kwa umoja, tusililie mavyeo, tuivishe karama. Tuivishe karama. Ukiivisha karama yako, kila mtu atakutafuta. Kila mtu atakujua. Ivisha karama na kazi za mikono mupiganishe nazo zifanye. Fanya kazi za mikono na ukiomba, ukiachana na dhambi. Fanya kazi za mikono ukiomba, ukiachana na dhambi. Utalipuka mokitu. Mimi masiku naombaka Mungu sitaki niwe mkia. Naambiaka Mungu hata niko mama mfamilia. Napenda niwe kichwa. Siomba maombi mdogo mdogo. Mimi unasikia kuko sauti na huna hata kitu. Uko sasa mkia mwenyewe bakia Kongo. Unaomba Mungu napenda niwe kichwa, hapana mkia. Kichwa kinaongea, kichwa kinasikia, kichwa kinaona, kichwa kinapumua. Amen.
Amena.
Tafuta zile nguvu za hali ya juu mpaka familia basi fanye vikao vya kutafuta. Sio nakwambia.
Amena.
Ukiwa na hela hizi pesa, mnataka fanya kikao kabisa, mshuhudia fulani kusimu. Siko na hizi. Tafuteni vitu vikubwa vikubwa, hapana vitu vidogo vidogo. Sogeleeni Mungu awafanyi makubwa. Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Amena.
Kile nilikuwa nakwambia kwa sababu huwezi kielewa. Baba aliposomesha watoto akakataa kutusomesha si wa kike. Akasema mtoto wa wanaume bwana mke mkubwa kusoma. Akasomesha badada yetu, bakaka yetu. Akatuacha. Wakati mimi nagangana na Yesu wangu, natoka kule hawajui kama nini, hawakunisomesha, niliolewa sikusoma, nikazalaza sikusoma. Nikaja sasa nikagonjwa. Wakati naugua nashuka Uvira, nalala, Mungu akaniambia nataka nikusomeshe. Nikaanza someshewa na Mungu. Mwaka 2000, 2002 nikajua kusoma. Mungu akaniambia jua na nikajua na kuandika. Hivi watu wakiona nasoma Biblia mpaka wakawa wanashangaa, mkubwa wangu ananiambia, "Wewe mbona ukusomeshaga yeye? Mama ulikatala kunisomesha kazi sina Mungu." Amen. Sasa wale wenzetu wenyewe walisoma njoo wa maibobo wa leo. Na kakangu mmoja yeye anakutanaka ng'ombe ya watu natembea na kata miguu. Huyo alisoma huyo. Mwingine anaanzana mwanamke, maana ana mwanamke kama hivi tuseme kama ishafikisha kama 10. Hao walisoma. Hao walisoma.
Ba diplômé.
Bakasomesha diploma akakata roho, Mungu akamchukua. Ndio nakwambia unapotendea watoto tendea wote ujue kenye kanyika taishi. Na ndio naambiaga wamama usitoe mamiba usifungie mtoto mtumbo. Haujui kale kenye ulifungia mtumbo ndio katakuja kukusaidia.
Amena.
Juu mimi mtoto niko mtoto wa nani? Baba anakufa anasema hapa ng'ombe zote vile mtoto wa wanaume zikatakata. Sina ng'ombe batakula kwa maiti yangu. Mtafute ule mtoto wangu mwenye kwa mainjili mbali. Aka hapa kwenye msiba wangu basi kule sombe. Tunaelewana? Basi kule mboga mboga. Hakunisomesha. Na mimi niko mwinjili. Akasema nisisikie mumtafute basi kule mboga mboga akakule nyama. Bakakangu bashamaliza akifunga ng'ombe wanakula. Na wa kwanza akamtandika akampiga baba. Ndio watoto wa kiume hao. Ili wakwambie. Mungu atuhurumie. Lakini unapotenda unapotafuta kwa kichwa, Mungu anajua. Wakati sasa napigiwa simu baba yako anakata roho. Lakini alisema kwenye nani yake kwenye msiba wake basi kule mboga mboga tafute nyama. Wakati ananipigia simu, balipiga simu abayapiga. Kuna mtu alikuwa ashaniita iko Amerika. Nasikia uko wapi? Nimekuona unafanya kazi, nimekusikia ukishuhudia uko tumbo wazi. Nataka nikutumie zenye pesa kidogo wenyewe utazunguka nao. Hapo kwenye ulipo. Ilikuwa wakati wa corona. Nikasema sawa. Niko fasi fulani. Akasema nataka nitume. Nikamwambia hizo pesa ukizituma mwa hii nchi, dolari wanakuwa wanakata, tuma Kongo. Juu ndatoka huko ndazichukua naenda Lubumbashi. Akazituma. Tunatuma dolari 300. Nanielewa. Jina la Bwana barikiwe. Ananiambia nikutuma nituma ndatuma kidogo.
300. Na hiyo 300 wakapiga simu. Wanasema kukilio kia wako wasikule kitu kia ovyo ovyo. Nikamwambia mchukue hiyo 300 watafute ng'ombe huko kwa Ubembe wanunue. Batu walikana kumsiba. Abana hawa wako wanajiuliza huyu baba mkubwa hivi anakufa saa vile nani hana kitu kenye watakula. Kidogo ng'ombe kaingia, wakaanza kata ng'ombe. Wakaanza sema hivi, ule binti wake mwenye kwa Ulaya anatuma pesa. Muone sasa gisi ng'ombe nakuja. Maana anasema niko Ulaya. Mtu kwa Yesu kwa Ulaya. Ndio mimi niko nakufundisha hivi. Mtu mwenye kwa Yesu baba yuko Ulaya. Amen.
Amen.
Kama utajiweka mu Yesu utabakia wa hivi hivi. Hautainukaka, hautakuwa kichwa. Nakamaliza msiba. Na hapa nikwambie naongea na pesa za kwanza wenyewe walienda zika badala yangu kwenda kuzika kule. Na wapeleka, mtuma pesa wanaenda zika, wanarudi na mimi niko napiga injili. Tumtafute Yesu. Kaka yangu Joy Masiwa ananiambia, dada nisaidie mtoto wake mwana niko nasomesha university. Yule ananiambia nataka pesa, nataka pesa. Nikamwambia subiri ndapata. Kidogo nikasikia mtu ananibariki, namwambia acha nimbariki huyu aelewe. Juu nilimwambia arudilie Yesu, akaniambia yeye ni malaika wa shetani na mimi nakuwa malaika wa Mungu. Akaniambia mimi hapa siwezi okoka tena. Banamuke pombe kuua watu. Siwezi, sijui kama Mungu anaweza nipokea tena. Kumbe wewe ubakia malaika wa Mungu na mimi ndabakia wa shetani dada yangu. Ushasikia mtu anakuambia hivi? Nikamwambia usikate, sasa mimi nakwambia usikate tamaa kaka, sema mimi nishakata tamaa. Mimi niliingia hapo sijui. Wewe bakia hivyo hivyo. Sasa mimi mwenyewe nilibakia vile, jua muda wako ananitegemea. Tufanye mema tuwe vichwa.
Amen.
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 Tutembee mapenzi ya Mungu, tuache dhambi, mbingu zitatushughulikia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu ni mwema, anasaidia mkila njia. Namna nilifika hapa kwanza nitafute visa. Mwe mnajua visa ya South Africa mnaijua. Kuitafutia Lubumbashi wagonge. Si ni muujiza kwanza? Uipate la kupe hayo ni muujiza. Lakini nikaipata kwa jina la Yesu Kristo. Sema nipande mandege kufika hapa. Amen. Kwenda kuota unaona watu wanakufanyia wivu. Wanasema tutamwacha tahangaika, Mungu anakuinulia. Mimi naambiaka huyu dada mwenye alijitahidi kunilipia ndege na ameisha kata ya Malawi. Na yuko nataka akate ya Mozambiki. Naambiaka Mungu vinyang'anya wale wote kuna pesa umpe udada. Ndio kama kukiokoka wawili yumo ndani. Bwana ziko kwenye benki zinafanya zinyang'anye mpe. Na kila siku niko namuombea. Akiwa shida na mimi simwambia kila mimi naambiaka una hiyo shida. Tulia tu. Juu mtu hawezi fanya hivi juu nikikwambia kwenye niko napita, bado niko naokoka. Hawaokoki kwa sababu yangu. Bana okoka kwa ule mwenye alilipa nauli. Basi ningefika hapa bila nauli. Mimi nishawaambia naishi kuchumba cha maombi. Sasa wa chumba cha maombi ningepata pesa wapi kwanza kununua passport ya Kongo? Si mnaijua siko na gharama. Amen. Sina mabwizi mnachangiaka pamoja. Ona unataka kulomba pesa. Ya kwanza ninunuaka dola 160. Maana dola 100 na dola 60. Ya pili nikainunua desa sekanti nikiwa Uganda. Hii ya tatu niko nayo. Nitoa 100, jina la Bwana barikiwe. 100 na dola 70. Maana 170. Ya pili ilikuwa 205. Hizo pesa nilikuwa nazitoa. Weka kwa ndege yenyewe nileta. Na nikafika mpakani pale nipandia Zambia. Wakaniambia hutapanda ndege ya kwenda South Africa na uyakata ya kurudi. Ninyi wa Kongo mkienda kule mrudi. Kata hapa hapa ya kurudi. Ndio wameniambia mpakani. Nikamwambia ndugu, niko mie sitarudilia Kongo. Niko nataka ni Zimbabwe na nitafuta na niko mhubiri. Sasa mkienda mrudi, kata ya kurudi.
Nilianza kata hapo haraka haraka na wenzetu wanaanza najipanga mlongo kuingia kwenye ndege. Mungu atusaidie. Nikakata sasa je. Kwenda kumpigia huyo dada. Naambia dada hapa vitu vina nani? Namshitua kwenye usingizi. Anaambia hakuna shida. Tunaweza inunua kwa mtandao. Waulize. Huyo dada Mungu ambariki.
Amen.
Nikamwambia hivi, tunaweza nunua kwa mtandao, sasa nunue tu. Tunaweza nunua nchi nyingine, ndio kama nchi nyingine bora muende na kwenda na kurudia, mrudilie nchi nyingine. Kama mnarudia nchi nyingine bora muende na kurudia. Mnasemaka bongo kama mtarudi ni Wakongomani. Kwa mtu nanunua ya kutoka hapa, nifike hapa, nikitoka hapa nirudilie wapi? Malawi. Dada huyo dada kanitumia karatasi, ndio hiyo nimekukatia. Singekuwa na huyo ningefika hapa. Singekuwa mapale na nishalipa ya kuja. Mnanielewa? Sasa unajua dada Mungu kwa namlipia vingapi? Kubeba tu ushuhuda. Lakini pesa za wengine hazioni jua. Niambie huyu hata Mungu angesema atamuua leo, hata muua. Hata wangeua leo atasema huyu anapaswa kulindwa kusudi ushuhuda wa udada mwenzake ufike mbali. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana katika maisha mwingine kijana akaniambia, mama, nataka na mimi nikubariki. Nikasema sawa. Naye wa watu akatuma pesa zake, kijana wa watu. Na angala nafika Ulaya. Naambia kwa maombi uliniombea nikafika Ulaya. Na kutumia kwanza dola 300. Nikasema hapa Mungu amebariki. Kaza nalipia wale watoto wa mwana kwanza kapunguza kwa madeni ya masomo. Mungu akaniambia na napunguza. Kule usiende na presha kuna waza watoto wanapiga halo halo, mimi hapa nanifukuza. Uende na roho baridi. Niambie wale watu watalipwa nini? Bado wako najenga. Maana nikihubiri nikiokoa wawili, mmoja baba kama ni watatu, mmoja wa huyu mwingine wa huyu, kwa sababu wako wanajitolea pesa zao. Mungu atusaidie. Ndio maana katika maisha mjue kufanya kazi ya Mungu ya mikono. Baba ambie cha kumi mtoe. Kuna watu wako na wachungaji, hawa walimu. Hakuna mtu anasema si mwalimu anatumikaka. Mwalimu anaenda mbali. Lakini nakwambia si mwalimu wako hata anatumikaka. Wewe unampatia kwambie Mungu akubariki. Kinywa cha kukwambia Mungu akubariki unabarikiwa.
Amen. Amen.
Lakini na mchungaji wako hampi. Na mna nini huko tu. Hakuna mtumishi mmoja mwenye ashika pale kiatu kyako. Sasa wewe utabarikiwa, utalindwa na nini? Kazi gani unafanya duniani? Mungu anasema kaacha kakufi yako juu. Banataka wa kesho. Mkufa wale wa malaika wanaiwaka raporo. Kuna bakia siku moja ule mtu akuje afariki aseme anafanyaka nini mdunia? Kuimba aimbe, kutoa atoe, kuomba aombake, kusaidia saidie, kaache kakufi. Ndio unakutana mtu anakufa angali kijana. Mungu atuhurumie. Amen. Na kufungua akili ya kuishi maisha. Tuombe Mungu. Simama tuombe. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu. Lakini umeshasikia na kufungua akili. Na mtaishi maisha uzaini wa kukata vichwa kila siku. Subiri tena wako njiani. Wanakuja. Kuna siri Mungu ananiambia sasa bana mama wanazidi mapambo na kusuka na kuvala masuruali wanazingizia baridi. Akanambia kuna kitu nataka nifungue mu South Africa. Kuna kitu kitapita kibaya. Bale wote wanakatala kugeuka, watakatwa vichwa. Ndio sasa niambie. Anaambia watu wanashindwa kugeuka. Kuna kakisulisuli kanakuja mwa inji. Mlikimbia kule mtakoma hapa. Kule unakuwa ni nchi ya kwetu. Hii haiko ya kwenu. Muishi maisha ya matengenezo mwa hii nchi. Muishi maisha ya matengenezo mwa hii nchi ya South Africa. Ninyi wenyewe mnajikwatwa kwatwa, muache mapambo na kusukasuka manywele. Msimame na Mungu. Kuna kitu kinakuja. Baba mwache mauzinzi, mwache buwai, mfanye kazi ya Mungu ili Mungu akawalinde. Niliona wakanambia hivi. Nikakuwa naona kama vile vitu vidogo vidogo sababu pulizo. Wakaenda wanapiga watu hapa. Wakipiga unaanguka. Nikasikia sauti hiyo kitu kitalipuka mwa hii nchi ya South Africa. Bali wenyewe hawasikii injili. Ndaacha bakufe mwao kwa watu. Lakini bali wenyewe watatulia ndani yangu. Ndawalinda. Ndio akaniambia angalia hii Ni ya mapambo, masuali kanisani wanaleta leta. Hapo tunaacha bapigwe. Nikaambia kwa watu, badilikieni, kuna kitu kitakuja. Kumbe muombe. Maana kwambia maombi ya watakatifu inaweza kazuia mabaya. Mnaweza mkaombe vikazuilika. Mkiendelea mabaya Mungu ataruhusu. Si mnamchafua. Tunaelewana? Muendelee mkweli, Mungu anaweza kazuia. Na maombi yetu tuko tunaomba Mungu alinde bandugu zetu wenyewe wako mwinji, inji zenyewe walikimbilia ndani. Ndio maombi tunawaombeaka nyinyi sana. Mwa wake. Mnapokunywa chai yenu na kushiba na maziwa South Africa mjui. Sasa sisi tunalala hata njaa. Kumbuka bandugu, wakati huko walikuwa na ua tena watu. Kula tulikuwa tunasinzia. Mumilima kila siku. Wenzetu wako kule Mungu. Balinde baba yangu, linda wenzetu, linda wenzetu baba yetu, linda. Huku nasikia wanatuma foto. Bameua huyu, huyu wamempiga mapanga. Tunaenda tena omba. Wenyewe wako na watoto, wako watu wanatuzinjirisha. Bandugu na mimi wangu iko kule. Mama Rachel, mama, twende kumlima wangu iko kule. Tu namwambia wako nalia wako tu, mbona wengine wako? Twende tuombe. Mungu linda watu wote wako kule, wavulana wote wako kule, wasichana wa baba, wana wa mama. Tunalia, tunalia. Mkalindwa. Lakini unapokula na shiba utakumbuka kama watu walibaki hapa. Unakula tuko tu hivi, ngukongo mnakomea na umasikini. Ah. Maombi na kubeba. Mugeuke. Muende vizuri na Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Mugeuke, mwishe msize mkaingia mwaki kiama kile kiko njiani. Amen. Tunataka tuombe Mungu. Tumwambie Mungu atulinde na inue kanisa na karama. Ujiombee tu dakika moja. Amen. Mwambie Mungu, naomba ukingo kwa familia yangu na kwangu. Unifanye nikutumikie. Niko tayari. Wangapi walisikia neno? Fanya hivi. Amen. Juu kuna watu hawasikiaki. Unaweza tu ninaongea tu, utaongea na juta. Niko naondoka siku ya pili hapo, siku ya Jumapili. Mimi nitakuwa nimepita, lakini Mungu yeye hapa amesema ninaishi. Unajua kifo kina kuzunguka kwa ujielewe tu. Amen. Tunyoshe mikono tuimbe, tupige mikono tuimbe. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza Yesu. Anaweza Yesu. Yesu hakuna wa kufanana. Ni mshindi. Ni Bwana. Oh, Yesu. Anajibu ye. Oh, Yesu anajibu. Hakuna. Jiombee ulinzi na ukingo.
Baba mtakatifu wa watakatifu, Mungu mweza wa yote, tuko mbele za macho yako, si mbele za wanadamu.
Tunakuwa mbele ya macho yako. Tunaomba dunia hii iko na nuka.
Mungu, tuko mbali mbele za macho yako, mtazama na huyu Yesu.
Tunaomba ulinzi na ukingo kwa familia zetu, kwa maisha yetu, kwa hali yetu.
Ninaomba ukingo Bwana, ninaomba uwe pamoja nami na kunipatia utukufu wa Roho Mtakatifu kuwa pamoja nami ili nikutumikie kwa haki na kwa kweli.
Katika dunia, katika maisha yetu, katika mioyo yetu. Baba, unajua watoto wetu wako katika shida.
Bwana, acha nikutumikie kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu.
Baba, unajua hali yetu na maisha yetu.
Acha nikutumikie maadamu nikingali hai Bwana, maadamu nikingali na nguvu, unisaidie katika ulimwengu wa ziki, ulimwengu wa matata na kuchoka.
Lakini tunaomba utulinde, ututawale, utufundishe, rehema. Roho Mtakatifu atawale maisha yetu, tulinde. Linda maisha yetu, linda maisha ya watoto wako wanaokutolea, wanaotoa sadaka zao, wanaotoa pesa zao juu ya nchi hii.
Mara ukitamani kutenda mema, wabaya kutangulia. Unisaidie mfalme wa ajabu, unisaidie Mungu.
Leo walindwe wanaofuatilia chaneli zetu, leo walindwe.
Leta ukingo kwa nchi hii, leta ukingo kwa mji huu, leta ukingo Bwana, leta ukingo kwetu Bwana, leta ukingo Baba, tusingelikumbwa na hili janga, tusingelikumbwa na hili janga ambalo litainuka katika mji huu Yesu.
Linda kanisa, linda mioyo, linda wa baba na wa mama. Naomba nilinde, naomba nijaze nguvu, naomba nijaze nguvu, naomba nijaze nguvu, naomba nibariki, naomba niinue, naomba
Bwana, utusaidie, Ajabu.
Nataka nikuimbie na nifike mbinguni.
Tujalie neema Bwana.
Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu, tunaomba nguvu, tunaomba nguvu, tunaomba imani, tunaomba uwezo, tunaomba mamlaka, tunaomba kushinda uchawi kufe, uchawi kutoka mbali, uchawi kutumwa, pepo zishindwe, wazimu watoke watu, watu wakuona amani, nguvu zishuke.
Asante kwa neema, uwe pamoja nasi Mtakatifu. Bwana, ukasema usipoulinda mji aulindaye wakati Bwana. Linda mji Bwana, tulindie vijana, tulindie wababa, tulindie wamama, tulindie wababa, tulindie wamama. Linda Bwana, linda Yesu, linda Baba. Bwana mbinguni unatazama yale yanayotendeka.
Yesu Kristo, mzuie shetani asiguse watakatifu, asiguse wachungaji, asiguse watoto wetu, asiguse watoto wetu wa kiume na wa kike, asiguse wa ndugu zetu.
Bwana mfalme wa ajabu, linda Bwana, linda Bwana, linda Bwana, mfalme wa ajabu. Janga hili litakapoinuka Bwana, acha tuyainue macho yetu juu, tutazame milima, Bwana, msaada wetu utatoka wapi?
Tusaidie Bwana, tujaze nguvu, tujaze imani, tujaze matumaini, tupe imani Baba.
Msaada wetu uko katika wewe uliyeziumba mbingu na nchi.
Pambana, pigana na adui, panda adui, kanyaga adui, vunja adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, tulindie watoto Bwana, mfalme wa ajabu, tulindie watoto Bwana, tulindie Bwana,
Wagonjwa wapone kwa jina la Yesu, watasa wapokee watoto kwa jina la Yesu.
Bwana, Bwana, katika jina la Yesu.
Baba simama, Baba simama.
Asante Mtakatifu wa watakatifu, ulindwe Bwana mfalme wa ajabu, fungua milango, fungua Yesu, acha tuishi kwa umoja, kwa pamoja.
Asiyekuwa na kazi apate kazi, anayelia mpanguze machozi. Kuna watu wanagusa pesa hazishikiki. Uko Mungu wa mbinguni, uko Mungu wa baraka, uko Mungu wa kweli.
Aseme tazama jinsi ilivyokuwa vema na kupendeza watu kukaa pamoja na utusaidie Bwana, utusaidie Bwana, utusaidie Bwana, utusaidie Yesu, tusaidie Bwana katika ulimwengu, tusaidie Mungu, tusaidie Yesu, tusaidie Bwana.
Watu wasikii neno. Kuna watu wa mioyo migumu hawataki kugeuka. Acha wageuze, acha tusaze nguvu za Roho Mtakatifu, tupe kimarika. Kumbuka ili kanisa linda na wachungaji wa Baba, tunaomba msaada toka mbinguni, hakuna mwingine atatusaidia.
Asante Mtakatifu, kwa maana utaendelea kutulindia Mungu wetu.
Kuna vita viko polepole, kuna maafa yanajiandaa.
Bwana, hilo janga litakapoinuka Bwana, itakuumba watakatifu wako, itaumba watakatifu wako Bwana, mfalme wa ajabu, ingeleta ghadhabu katika wana wako Bwana.
Yesu, zuia Bwana, zuia maafa. Tungali na haja ya kukutumikia, hakuna muda kufa, na tukifa tutahubiri, hatutashuhudia, hatutatoa, lakini tunapokuwa hai Bwana tutakutumikia.
Wahurumie mfalme wa hurumie Yesu, tuhurumie Bwana, saidia mfalme wa ajabu, saidia katika ulimwengu Bwana, mfalme wa ajabu.
Yesu Kristo, Yesu, Yesu, Bwana wa baraka, Bwana wa mbinguni, tujaze nguvu, tujaze imani, tujaze upendo, tujaze na matumaini.
Yesu kimbilio la usingeliweka masikio yetu kuwa magumu Bwana, mfalme wa ajabu.
Kila mmoja tunamweka mikononi mwako.
Asante Mtakatifu, kwa maana hautatupungukia kama utakuwa pamoja nasi Mtakatifu.
Acha Mungu, ibada ya leo tumeacha mikononi mwako Baba. Tunahitaji kuwa na wewe mpaka siku ya Jumapili, kuone mkono wako Bwana, maana sisi ni binadamu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Yesu.
Acha maneno yako yaingie, acha ukingo shuke kwa watu wako Yesu Kristo.
Hurumia watu Mungu,
Kuna watu wengi roho zao hawajui kama wamekuwa kwenye ukingo, lakini tunaomba Mungu wa mbinguni, pepo ya mauti toka kwa jina la Yesu Kristo.
asante. Hurumia watu Yesu, samehe watu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ni moto ulao, Mungu ni moto ulao, Mungu ni moto ulao.
Bwana, Bwana mfalme wa ajabu, hewa za mauti zishindwe na kuteketea katika jina lako Yesu Kristo.
Bwana naisikia, Bwana naijibu, Bwana naitenda, Bwana naitenda, Bwana naijaza, Bwana naiondoa, kanyaga, haribu kwa jina la Yesu, choma na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Kila hewa zote, kila hewa zote za mwovu shetani ziteketee katika jina lako Yesu Kristo.
Bwana, pepo ya mauti toka
Pepo za waganga na walozi na wachawi na washirikina katika jina la Yesu Kristo tunateketeza na kuangamiza katika
familia, katika ndugu zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa katika kifua, katika tumbo,